Niliwahi kuhubiri miaka ya nyuma hapo. Sikawe si wapi. Nikasema siku hizi unakutana kabisa na mwalimu anafundisha kwaya. Zile kwaya kuu, si kwaya vijana, anafanya kuokoka. Haya wote tuimbe kuokoka, kuokoka, kuokoka. Unamuuliza mwalimu mwenyewe umeokoka? Hapana, nafundisha wimbo tu. Nafundisha wimbo tu. Yaani anawafundisha wenzake kuokoka, kuokoka, kuokoka. Kama hujaokoka hasara, hasara. Unamuuliza umeokoka wewe? Hapana, naimba tu. Nani ni mwalimu wa nyimbo. Sasa unafundisha wenzako kuokoka, kuokoka wakati wewe mwenyewe bado. Nyimbo za wenye nazo waachie wenye nazo. Ndio maana nasema kwa kiasi fulani imani ya Sauli mimi nilikuwa naipenda kwa sababu hakutaka kuwa mnafiki. Alichukia Ukristo na nyimbo zake. Alichukia nyama ya nguruwe na supu yake. Siku hizi kabisa watu wako baa wameshika pombe, ni bebe, ni bebe, ni bebe. Hakubebe na mapombe yako. Siku hizi ndio yale niliyosema, watu wanakuja wanafunga na ndoa kanisani. Kama vile ameukubali Ukristo, amekubali kutawaliwa na Bwana. Bwana bariki ndoa yako. Bwana, wakimaliza kufunga harusi kwenye ukumbi. Wakifika kwenye ukumbi wanaenda kuiroga. Mchungaji akiwepo wanamkimbiza haraka haraka. Unashangaa sahani ya chakula hii. Wachungaji mna mambo mengi, kwa hiyo wewe kula, una mambo mengi. Hujakula chakula hujafika hata katikati, gari liko nje, amekuja kukuchukua. Mnanikimbizia wapi? Mimi ndo nimekuja sasa. Kumbe wanajua mchungaji akiwepo haziwezi kuja zile nani. Mchungaji akiwepo zile nyimbo za DJ hazitapigwa. Mchungaji akiwepo yale madabwada mengine hayatakaa. Wanafukuza mchungaji aende mapema. Unapokunja kona tu DJ amebadilisha nyimbo, machafu kama maandazi, yoko machafu kama maandazi. Alafu ndoa imefungwa kanisani, alafu wanaenda kuiroga kwenye maukumbi, wanaenda kuiharibu. Alafu leo mnaanza kusema oh, ndoa yangu sijafurahia na mwezi mmoja vita. Kwa nini siwe na vita? Uliiroga mwenyewe, uliweka rana na mikosi mwenyewe. Ndoa ya Mkristo pombe, pombe zinanyweka, alafu nashangaa na wao. Kuna kitu kinaitwa kamati. Hizi kamati usipokuwa mwangalifu, nyingi ni maajenti. Maajenti wa kuzimu wanaoharibu ndoa za watu. Ndio maana angalia makamati yote ambayo ni maajenti kwenye kikao, ajenda ya kwanza hawaanzi na vyakula wala nini. Utasikia kamati ya vinywaji. Na vinywaji mnavyosoma sio juisi, pombe. Ukisema jamani huyu Mkristo, utasikia hapana, huyu ni mtu wa wote. Wako ndugu zake wapagani nao wanatakiwa kusherekea. Wako ndugu zake wa Kristo, tutaleta na soda. Huyu ni ndugu wa wote. Alafu naye anatikisa kichwa, ni ndugu wa wote. Yaani maana yake yeye mapepo ndugu zake, malaika ndugu zake, wana wa Mungu ndugu zake, hawa wapagani nao wana nafasi kwenye ndoa yake. Hivi unategemea hiyo ndoa utaishije wewe mnafiki? Hivi nani aliyekwambia ukisimama na Mungu hawa wapagani hawatakuja? Watakuja, ila watasema tu, hey, ndoa ya huyu jamaa, hey, ndoa ni ya kirokole kweli hii, kirokole mwanzo mwisho. Huyu uncle mlokole mwanzo mwisho. Wengine mko hapa mnabadilika sura, maana kwa sababu ndoa zenu zilikuwa hivyo hivyo. Sasa iangalie nyumba yako unaishije. Angalia ndoa yako ilivyo kwenye iko ICU, unatembea na drip. Kandoa kako hoi. Mnaishi sio kama mke na mume, ila ni wapangaji wawili wanakaa nyumba moja. Mnazaa watoto kwa ajali, kila kitu kwa ajali. Yaani mambo yote kila mmoja anajifanyia ya kwake. Unajiuliza hivi ndoa zote ziko hivyo? Haziko hivyo. Ya kwenu ya kipagani ndio iko hivyo, kwa sababu mliharibu wenyewe.